Uliza mlemavu gani? Tukaambiwa mlemavu ambaye hastahili kuomba mkopo huo ni yule ambaye kiwete kabisa tena, yaani hata nje hatoki, yeye haumfai huu mkopo kwa sababu hatoweza kuuendesha. Lakini waliobaki wote wanastahili kupata huo mkopo. Mimi nikaona na mimi nyimo kwa maneno haya, na mimi nyimo, nikajaza kijijini hapa nikakubalika, katani nikakubalika, wilayani nikarudishiwa jibu, katika waliopata ni hawa walemavu wamo, kina mama wamo na vijana wamo. Huyo Ahmadi Mgeni hapati kithibitisho kutoka kwa daktari.
Kile ambacho anakilalamikia. Lakini kimsingi ni kwamba kwa nini tulifika hapo? Ni kwamba halmashauri ina kamati inayohusika na uratibu wa mfuko, ambao kamati ile hata kama ngazi ya kijiji watasema kwamba huyu mtu apewe, hata kama ngazi ya kata wakasema huyu mtu apewe, ama ngazi ya kijiji ikasema huyu mtu asipewe, ngazi ya kata wakasema huyu mtu asipewe, lakini kamati ikapita katika yale maeneo ikaja ikajiridhisha kwamba inawezekana huyu mtu amesema asipewe, lakini kwa namna kamati ilivyoona kwamba huyu mtu ana sifa ya kupewa. Kwa ile kamati inamshauri mkurugenzi, mkurugenzi sasa ndo anapeleka kwenye kamati ya fedha. Kilichojitokeza ni nini? Kilichojitokeza ni kwamba kwa mzee Muhammad Hamadi sawa sawa, Hamadi Mgeni. Sawa. Baada ya maombi yake kupita maeneo yote hayo, kamati ilifika kuja kujiridhisha kama inavyofika maeneo mengine yote. Baada ya kuja kujiridhisha, kamati katika kikao chake ikasema kwa namna tulivyoenda na kuhojiana na majirani wanaomzunguka mzee huyu, tunatakiwa tupate uthibitisho wa daktari kwa sababu tumeona hana sifa ya ulemavu. Akaandikiwa, kwa sababu pale ambapo na hilo taarifa ilifika mpaka kamati ya fedha. Kufika kamati ya fedha ilibidi tena kumrudisha mzee Mgeni baada ya kupewa ile taarifa na nini, kamati ya fedha kukubaliana na kile ambacho kimesemwa. Tukamrudishia kwa majibu kwamba ili mchakato wako uweze kuendelea upya tupate uthibitisho wa daktari ambao utathibitisha kwamba wewe una ulemavu. Akafika ngazi ya zahanati. Kufika ngazi ya zahanati, kamati ikaja ikakaa tena ikasema katika matatizo haya makubwa yote mtu ambaye anastahili kusema ni ofisi ya mganga mkuu. Kwa tulimwelekeza tena, nenda ofisi ya mganga mkuu. Ambapo ameenda ofisi ya mganga mkuu, tunachokisubiri ni kamati kupata ripoti kutoka ofisi ya mganga mkuu ili iweze kumpa jibu la mwisho kama anakidhi ama hakidhi kuweza kupata huo mkopo.